Basi ni wakati mzuri ambao tunahitaji kuenda kusikia neno la siku la leo. Haleluya. Tumekusanyika siku ya leo ni kwa ajili ya kusikia kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu najulikana Janet Karabu Mramba. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu aliniajalia na ndoa, ni mke wa mume mmoja, na pia nashukuru akaniajalia na watoto, alituajalia na watoto. Haleluya. Basi tukiwa katika ndoa tunao watoto 6, tunamshukuru Yesu kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wangu wa leo ni kuhusu wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha tutangulize kichwa kinasema hivi: ewe mwanandoa, tengeneza nyumba yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sote naamini tu wanandoa. Basi tukiwa wanandoa, neno linasema ya kwamba tumekuwa kitu kimoja. Ndiposa nikasema ya kwamba ewe mwanandoa, ukiwa ni kitu kimoja, tengeneza nyumba yako binafsi, kama jinsi huyu Yesu Kristo ambaye alituambia ya kwamba mwanamume ataacha babake na mamake na ataambatana na mkewe, nao wataweza kuwa mwili mmoja, watakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakiwa mwili mmoja, na watengeneze nyumba iliyo yao binafsi. Haleluya. Wacha tuangalie maandiko, twende katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawakaribisha pia watazamaji wenzetu ambao wanatutazama kupitia mtandao katika Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika WhatsApp, karibuni katika mafundisho haya ya wanandoa, muendelee kutufuatilia, naamini mtabarikiwa kwa jina la Yesu. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari ule wa 24.
2 kuanzia mstari wa 24 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko yanasema ya kwamba mwanamume ataacha babake na mamake na ataambatana na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikakutanguliza ya kwamba ewe mwanandoa, tengeneza nyumba yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maana maagizo yametoka kwa Yesu mwenyewe ya kwamba mwanamume ataacha babake na mamake na ataambatana na mkewe, basi watakuwa mwili mmoja, nao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa mwili mmoja, wacha tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweze kutengeneza mambo yetu sisi wanandoa binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Manake kumbuka, ukiwa mwanandoa kunao ushawishi, Bwana Yesu asifiwe, ambao utatoka huku na kule, ni kwa ajili ya kukutafuta wewe mwanandoa. Lakini neno la Mungu limetusihi ya kwamba mwanamume ataacha babake na mamake na ataambatana na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkishaambatana nyinyi watu wawili, tena Yesu akazidi kuongezea ya kwamba hawatakuwa ni wawili tena, bali watakuwa wamekuwa kitu kimoja ambao ni mwili mmoja. Basi inastahili mzingatie mambo yenu kama wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na mipangilio yenu kama wanandoa. Haleluya. Msiwe tena na kuanza kusikiliza ushawishi ambao ushawishi ni mbaya katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Manake kunao ushawishi ambao utakuja ili kutaka Kuwaharibu nyinyi wanandoa. Bwana Yesu asifiwe, ambao hiyo haimpendezi Mungu. Wacha tukawe kitu kimoja sisi watu wawili ambao ni mke na mme, na tukajenge nyumba yetu na tukawe na mipangilio yetu tukiwa tunamtanguliza huyu Yesu ambaye ndiye kichwa chetu. Haleluya. Basi wacha tusongee tuenende katika Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa tumekuwa wanandoa na tumekuwa mwili mmoja, Mungu akatuagiza tukaweze kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amehimiza upendo. Hivyo basi lifanyeni lengo lenu kufikia kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanandoa, Yesu Kristo alituagiza tukaweze kupendana. Basi hilo lengo letu la kupendana, Bwana Yesu asifiwe, na tulifanye kufikia kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu mwenyewe alivyotuagiza. Wacha tuangalie Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 hadi wa 7 hapo.
13 kuanzia mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Wa 4. Ndio. Ndio. Kujivuni. Ndio. Ndio.
Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahamili yote.
Ndio. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tukiwa kama wanandoa tumekwisha kutengeneza ile nyumba yetu binafsi kama wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuagiza tuweze kupendana. Haleluya. Basi maandiko inatuzidi kutuhimiza ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatuambia ya kwamba upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa wanandoa huvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa wanandoa na tumependana, tukatengeneza ndoa, na tuweke neno kuvumiliana. Haleluya. Tukaweze kuvumiliana kama wanandoa, maana hakika dhoruba zitainuka, changamoto zitakuja, na Yesu ametuagiza tukaweze kupendana. Tumekwisha kupendana, tukaweze kuvumiliana kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo kuna upungufu tofauti utatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kutupima sisi wanandoa, ili je, tutaweza kuvumilia katika hiyo ndoa tukiwa ndani ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo anahimiza ya kwamba upendo hufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaweze kufadhiliana sisi kama wanandoa. Bwana Yesu asifiwe, ili tukaweze kutimiza hili andiko la huyu Yesu Kristo. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake binafsi, wala hauoni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi upendo, tukiwa na upendo, tusianze kuwa na mambo sisi wanandoa tukaanza kutaka kugawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kutaka kugawanya hizi akili zetu kama wanandoa. Yesu ametuunganisha, tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa mwili mmoja. Kwa hivyo na tuvumiliane na tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Pia hivyo hivyo tukiwa katika upendo tuwe na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusianze kujitafutia mambo yetu. Yaani kwa mfano mimi Nianze kujitafutia mambo yangu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kumhusisha mume wangu, hiyo haimpendezi Yesu. Haleluya. Inastahili basi tukiwa tunataka kufanya jambo, tufanye jambo kwa pamoja kama wanandoa. Haleluya. Unajua wanandoa wengine huwa ameshapenda mtu ama ameshapendana na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kukawa na upungufu katika ndoa labda. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mwanzo nimetangulia ya kwamba huenda Yesu akaliruhusu ni kwa ajili ya kupima. Bwana Yesu asifiwe, ile ndoa yenu. Je, amewapa upendo? Mtashikilia kupendana ama mtaanza kutengana? Haleluya. Basi akaachilia dhoruba fulani ama akaachilia upungufu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kupima wanandoa. Sasa ikatukia mwingine akaanza kujitengenezea mambo yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hiyo haimpendezi. Anasema ya kwamba tuwe na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo tuwe na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yetu tukawe watu wa kushirikiana kama wanandoa. Haleluya. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa na upendo tuwe wa kweli pia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametusihi tuwe watu wa ukweli, tunene ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika ndoa tuwe tunaambiana ukweli, tusiwe na mambo fiche fiche, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yetu kuna upendo, ambaye upendo ni huyu Yesu Kristo mwenyewe. Mstari wa 7 unasema huvumilia yote, muamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo ndani mwetu, ambao hiyo ndiyo amri ambayo Yesu alituachia kama wanandoa, basi tukaweze kuvumiliana na tunavumilia yote. Bwana Yesu asifiwe. Tusivumilie tukiwa katika raha peke yake. Haleluya. Tuvumilie hata tukiwa katika shida, tukaweze kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Siri kwamba siku ya leo mme wangu ananiletea vinono. Bwana Yesu asifiwe. Mme wangu ni mzima vizuri, tunacheka, tunafurahia, hapo tuko sawa. Lakini ikija sasa dhoruba imeingia ama magonjwa yameingia ama udhaifu hata wa kukosa labda kazi, Bwana Yesu asifiwe, umeingia pale tukaanza kukosoana, itakuwa si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pendo umesemekana ya kwamba unavumilia yote. Tuvumilie tukiwa katika raha, tuvumilie tukiwa katika shida, tuvumilie tukipata, hata tukikosa tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunamfurahisha huyu Yesu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, na aliyetubariki na hizi ndoa. Haleluya. Basi wacha tuende kipengele cha 3. Kama tumepewa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, malalamishi na upinzani huharibu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba kama wanandoa tukiwa watu wa kulalamikiana, Bwana Yesu asifiwe, na tukiwa watu wa upinzani, basi tunaharibu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie maandiko. Wacha tuende katika Methali 21, Methali 21 mstari wa 19.
Mstari wa 19 inasema, ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni kitabu ya Methali 21 mstari wa 19. Neno linasema ya kwamba ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaendea kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kina mama ndio huwa tunapenda sana kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Basi neno la siku ya leo inasema ya kwamba afadhali ukakae katika nchi ya nyika, ambao tunafahamu nyika mahali jinsi palivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pakame. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kukaa na mwanamke ndani ya nyumba ambaye ni mgomvi, tena ni mchokozi, kila mara yeye hakosi kisababu. Haleluya. Kila siku yeye hakosi doa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku hakosi kutoa lalamishi. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno linasema hata afadhali kukaa katika nchi ya nyika. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakina mama tukiwa wanandoa katika Yesu, wacha tusiwe watu wa kupenda kulalamika na kupingana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwe watu wa kushukuru na tuwe watu wa kuvumilia. Haleluya. Wacha tuangalie hivyo Methali hiyo hiyo 27:15.
Methali 27 mstari wa 15 inasema, kutonatona daima siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawasawa.
Ndio. Haleluya. Neno la Bwana linazidi kutuonya wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tusiwe na maneno ya kurudia rudia. Haleluya. Maneno ya kupenda kujirudia rudia ambayo si maneno mazuri, lakini umebaki tu mwanamke wa kila siku umedondosha. Bwana Yesu asifiwe. Kila baada ya saa umedondosha. Bwana Yesu asifiwe. Haudondoshi jema, basi unadondosha lile ovu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hakika utakuwa unatia doa hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoa kuwa ndoa, unaiweka doa. Haleluya. Nasi kumbuka, wamama tumeshikilia ndoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwe wamama wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa kutiana moyo katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mume wangu ajapokosa ama mume wangu ajapokuwa mgonjwa ama ajapokuwa na udhaifu wowote, Bwana Yesu asifiwe, wacha nikaweze kumtia moyo, si kuwa na kumvunja moyo ama kumdondoshea maneno ambayo yatakuwa yanamuumiza roho. Bwana Yesu asifiwe. Si vyema tukiwa kama wanandoa katika Kristo. Haleluya. Wacha tuenende katika Wakolosai 3:12 hadi 19.
Wakolosai 3:12 hadi 19.
Ndio.
12 inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
14.
Endelea. Ndio.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Mstari wa 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Naam. Ndio. Ndio.
Mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amina. Endelea.
Mstari wa 18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Kristo jioni ya leo linatusihi ya kwamba basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa wanandoa ambao hakika tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa ambao Yesu alituunganisha. Haleluya. Neno siku ya leo linasema ya kwamba tujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanandoa inatakikana uwe mtu wa moyo wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu wa unyenyekevu, uwe mtu wa utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika ndoa, basi kuwa na upole, kuwa na uvumilivu. Haleluya. Manake sisi ni wanandoa ambao hakika tumeujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Si wanandoa ambao bado tunachanganywa na dunia. Haleluya. Lakini ni wanandoa ambao Yesu Kristo amekwisha kutufungua, amekwisha kutuweka huru. Haleluya. Wacha tukajivike mioyo ya rehema, utu wema ukae ndani mwetu, unyenyekevu, tuwe na moyo wa upole, tena tuwe watu wa kuvumilia. Haleluya. Mstari wa 13 sema ya kwamba mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo hivyo. Haleluya. Basi tuwe watu wa kuchukuliana mizigo na hata kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanandoa haimpasi kuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanandoa haimpasi kuwa na moyo wa jiwe, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa kuachilia kama mwanandoa. Haleluya. Ndiposa hata ujapokuwa na kuenenda mbele za Yesu ni kwa ajili labda ya kuomba ama kuenenda katika kusoma neno lake, basi utakuwa mwanandoa msafi, utakuwa mwanandoa wa kukubalika katika huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumzia hilo. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Yesu ni tamu sana. Haleluya. Basi tukiwa katika wanandoa, tunaambiwa amani ya Kristo iamue mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Basi amani ya Kristo ikikaa ndani yetu, hivyo vingine vinajileta tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kushukuru, tutakuwa watu wa kushukuru. Haijalishi tumepata ndio tunashukuru, tupate tukose, sisi tunasema Yesu asante. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazidi kuweka upendo wetu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wetu haubanduki, hata tuwe na changamoto ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kumwambia Yesu asante na tunashikilia neno upendo, tunaizingatia. Bwana Yesu asifiwe, kama kifungo cha Yesu Kristo ambacho ametuwekea. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Basi wanandoa pia tumeambiwa neno la Kristo lizidi kukaa ndani yetu, ambao hili neno la huyu Kristo likiwa limechukua nafasi kubwa ndani ya mioyo yetu, basi hakika muamuzi wetu atakuwa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutataka kwenda katika mabaraza kuamuliwa mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaamuliwa na neno la Yesu ambayo ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndoa zetu wapendwa zitakuwa ndoa za furaha, zitakuwa ndoa za amani, za kumpendeza huyu Yesu. Amina. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Basi Lote tufanyalo, Bwana Yesu asifiwe, tuwe tukimtanguliza Yesu Kristo. Tufanye katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye katika jina la mababu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye katika jina la Yesu Kristo. Tusifanye katika jina la manyanya zetu. Unajua kuna wanandoa wengine wanataka kufuata mkondo ule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kufuata mkondo ule wa vizazi vya kale. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kizazi chako kilikuwa kinamjua Mungu, ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa kizazi chenu kilikuwa kile cha dunia kweli kweli, cha Sodoma na Gomora, haleluya, basi haistahili mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Muweke Yesu Kristo amue neno lake lijae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi likaweze kukuongoza kwa kila jambo, nawe utaweza kubarikiwa katika ndoa. Haleluya. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana, nanyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno linazidi kututia nguvu ya kwamba sisi wake tukaweze kuwatii waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwatii waume zetu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze kuingiza kukosoana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hii umeniambia ni kweli naweza kutii, lakini hii siwezi kutii. Tunaambiwa tukatii yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeagizwa kama wamama kutii. Haleluya. Na kama wazee tumeagizwa tukaweze kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tukaweze kufanya lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tupende, tusiwe na uchungu nao. Haleluya. Basi tukiwa na upendo tutakuwa tunaenenda katika njia inayompendeza Yesu Kristo. Wacha tuenende katika kipengele cha tatu. Tukiwa wanandoa, kateni shauri kusema kwa upole na unyenyekevu. Haleluya. Kama wanandoa, tukate shauri kusema kwa upole na unyenyekevu. Wacha tuangalie Methali tena 15.
15 mstari wa ngapi?
15 mstari wa kwanza na wa pili hapo.
15 kuanzia 1 inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikakwambia kama wanandoa, kateni shauri kusema kwa upole na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanatuambia ya kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa kama wanandoa, kusema tukiwa tunasema kwa upole wa Kristo na unyenyekevu ulio ndani ya moyo, basi tutakuwa tunatengeneza pale ambapo labda tungeharibu, tunazidi kupajenga. Haleluya. Weza kukamilisha hili neno la Yesu. Mstari wa pili unasema, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wanandoa wapumbavu, tuwe wanandoa wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tutamke maarifa yatokayo kwa Yesu Kristo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upole ndani ya mioyo, tukiwa na unyenyekevu wa Kristo, basi tutakuwa matamshi yetu ni matamshi ambayo yanampendeza Yesu, na hata ukitamka mbele ya mwenzako, basi anasikia kule kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kule kujazwa, labda alikuwa ana upungufu fulani, basi anahisi umemjaza mahali ambapo amepunguza. Haleluya. Na ndoa yenu inabaki kuwa thabiti katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea kumaliza. Acha tuenende kipengele cha tano. Ewe mwanandoa, ukubali kuonywa na mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanandoa, Kubali kuonyana. Bwana Yesu asifiwe. Nikubali kuonywa, mume wangu naye akubali nikaweze kumuonya. Haleluya. Wacha tuangalie kitabu cha Methali hiyo 15, twende mstari wa 32 33.
Hivi ni Mithali 15 mstari wa 32 inasema, akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
Ndio.
Mstari wa 33, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndiposa nikakwambia ewe mwanandoa, kubali kuonywa na mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema ya kwamba akataaye maonyo hudharau nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa sisi ni mwili mmoja, ni nafsi moja. Haleluya. Basi mimi inastahili nikubali maonyo ya mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mume wangu akubali maonyo yangu, maana tuko mwili mmoja. Bwana Yesu, tukaweze kuonyana katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaonyane katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kudharauliana. Haleluya. Wanandoa wengine wana madharau. Bwana Yesu asifiwe. Si vyema. Neno la Mungu linasema tukaweze kuonyana, maana akataaye maonyo hudharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Isikujalishe wewe umeteleza namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukakubali kulaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukishalaumiwa ukaweze kuacha ile njia mbovu na ukaweze kutengeneza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hatimaye unabaki kuwa mwanandoa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki kuwa mwanandoa unayempendeza mwenzako na hatimaye unampendeza Yesu Kristo ambaye ndiyo mwanzilishi wa hizi ndoa zetu. Haleluya. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Usionyeshe ya kwamba unamheshimu mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali hata akitaka kukuonya hautaki kusikiliza maonyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukamsikilize maonyo yake na heshima ikafuatie. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakuwa wanandoa wema. Bwana Yesu asifiwe. Tutampendeza huyu Yesu, wapendwa, maana Yesu si wa machafuko. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wanandoa wa kuwa tukitaka kutengeneza ndoa zetu ni mpaka tuzozane ama mpaka tutiane kofi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaonyane kwa upole na kwa upendo na kwa unyenyekevu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Mungu ni yote, tena ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Usijidanganye ya kwamba labda nikimpiga kofi moja huyu mke wangu nitamweka kwa laini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukampige na neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nami nisijidanganye ya kwamba kama mimi mwanamke basi huyu mume wangu labda nimeangalia njia zake ama nimejaribu kumweka katika laini ambayo inampendeza huyu Yesu, lakini ninamuona hapana, wacha nikaweze kumuonyesha ya kwamba mimi nami ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na asiniletee mchezo, maana kama yeye anajua mimi najua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Walimwengu basi ndivyo wafanyavyo, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe ukishamwaga sima, basi mimi namwaga mboga. Haleluya. Ndivyo wanavyosema. Ili hali mwisho wa siku washaharibu kila kitu, kuna kulala njaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenzako kama ashamwaga sima na wewe ukishikilia zile mboga, hata kama ile sima haitalika, si mtakula basi hizi mboga tena mtashikilia. Haleluya. Lakini yeye Sima, wewe unamwaga mboga, si ni njaa hiyo imebaki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusiwe wanandoa wa hivyo, na tuwe wanandoa wa kuonyana, tukaonyane katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukaonyane kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kupenda kunyenyekea katika Yesu, kama vile wewe ambavyo unaweza kuenenda mbele za Yesu na ukanyenyekea kiwango cha kuwa hata unaweza kutoa machozi. Basi nyenyekea mbele za mwenzio, ukijua ya kwamba mimi hapa nimeteleza, maana mimi ni mwanadamu wa mwili na damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuniambia ya kwamba utaishi maisha yote wewe bila kuteleza katika ndoa kwa kuwa unajua neno la Mungu. La hasha. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi una mwili huu wa damu na nyama, Bwana Yesu asifiwe, utateleza mpendwa. Lakini ukiteleza, basi kubali kuonywa na mwenzio, nyenyekea mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikizidi sana tuombane msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasameheane, basi tukaweze kuenenda katika njia iliyo njema, nasi tutaweza kumfurahisha Yesu. Basi Yesu ataweza kujivunia akiwa katika kiti chake cha enzi. Sina mengi, hayo machache, aweze kubarikiwa na Yesu. Bwana.
God is good all the time.